Takribani kilomita zaidi ya 820 kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam mpaka Tabora. Wanaita Tabora ya Wanyamwezi, Toronto hii, Tabora ya asali na maziwa. Na nimefika hapa Ristalem Hotel, hoteli kubwa kabisa ya kisasa, na kutoka mjini pale stand niliposhukia mpaka hapa ni kama kilomita 2 hivi. Naitwa Sande mwana wa Temba, mzee wa Manjumati, piga picha Mansuri Abdallah Huseni, soundman ama mtaalamu wa sauti ninaye Sostenes Segwenda kutoka Dar es Salaam to Tabora, na tumekuja hapa Ristaremi, tunakwenda kupata msosi kule. Haya, twende pamoja. Wanasema raha ya ngoma ingia ucheze, na mimi nimeshaingia sasa. Nimekwambia toka mwanzo wakati nafungua kipindi kwamba niko Tabora, Toronto ya Unyamwezini, Tabora yenye utamu wake, huku asali ndo kama kawaida, yani kama vile unavyokunywa maji vile ukiwa nje ya Tabora. Na hapa nimeingia sasa jikoni, Ristaremi Hotel, hoteli kubwa yenye hadhi yake, na nimekutana na shefu hapa, shefu mkuu anaitwa Yusuf. Yusuf, mambo yanaendaje?
Yeah, naitwa Chef Yusuf. Salama tu, kwema, habari.
Kwema kabisa. Mimi nimefurahi, nimepata makaribisho yani yaliyokwenda shule.
Hata mimi mwenyewe nimefurahi. Karibu sana. Hapa ndio Tabora na hii ndio Listaremi Hoteli.
Au sio bwana? Sawa sawa, dunia nzima unatuona kupitia YouTube ya ITV Tanzania.
Ndio.
Utatuona pia kwenye Facebook ya ITV Tanzania, kwenye mitandao yote ya kijamii. Bwana, leo watu ambao wanatutazama kutoka hapa Tabora, mimi kuku namjua.
Ndio.
Huku Tabora nimekula sana kuku wa kienyeji. Kwa natamani sana mabroiler, kumbe wapo hao?
Hao broiler wapo. Na hao broiler wapo sana sana wanapendwa na watu wa Hindi, Wataliano, unaona, na watu wengine hao wenye ubovu wa meno wanaweza wakatumia hii.
Aha. Ah, wasiweza kutafuna
Unaona, wasiweza kutafuna. Yaani hii inaitwa broiler pamba.
broiler pamba.
Yaani ni laini.
Aha. Bwana, sasa niambie chakula cha leo kinaitwaje?
Kweli kweli. Ndio. Chakula cha leo kinaitwa Chili Chicken.
Chili Chicken. Hisi Wahindi wanapenda sana hivi.
Chili Chicken. Wanapenda Wahindi pia hata na Wachina kwa sababu ni style Chinese.
Sasa chakula hiki kinatengenezwa na viungo gani?
Chakula hichi kinatengenezwa na viungo kama hivi. Hizi ndio viungo vyetu.
Spice wanaita wenyewe.
Spice kwa lugha nyingine.
Aha. Aha.
Hii hapa ni kitunguu.
Kitunguu maji maana yake.
Kitunguu maji. Unaona? Alafu hapa tuna limao. Alafu hapa tuna pilipili fresh yenyewe.
Yenyewe iliyobeba jina sasa la msosi.
Iliyobeba chili.
Make chili chicken ndio chili yenyewe.
Ndio yenyewe chili yenyewe hii.
Aha.
Alafu hapa tuna korienda.
Korienda. Yale majani yenye harufu nzuri.
Korienda.
Kwa ajili ya nini?
Harufu nzuri. Hii korienda kwa ajili ya kutengeneza harufu nzuri na appetite vile inavuta, yani unaitwa aroma, aroma inavuta.
Kwenye msosi. Ah. Kwa hata mtu akiwa anapita barabarani kwa akisikia harufu yanakuja.
Anakuja anajua kwamba kumekucha.
Yes.
Hapa tuna vitunguu swaumu.
Navyo kwa nini? Kwa nini kuna vitunguu maji na saumu? Kwa nini?
Hii vitunguu swaumu ni kwa ajili ya kutengeneza chakula kilainike kwanza, alafu kiwe kama na testi.
Ah.
Unaona? Hivi vitunguu maji ni kwa ajili ya kutengeneza ule uasilia.
Sawa sawa.
Unaona? Hapa penyewe hapa tuna tangawizi.
Kwa tangawizi.
Hii tangawizi inatumika kwa ajili ya kulainisha chakula. Na vile vile hii tangawizi ni dawa kama una madonda ya koo, unaona, inatumika vizuri tu, unapona vizuri. Ndio.
Umeona bwana? Hii ndo mtaalamu mwenyewe. Sasa huku umeona kuna vitu vingine.
Huku tuna vitu vingine kama hichi hapa ni tomato sauce.
Aha.
Hii ni tomato sauce.
Tomato sauce.
Alafu hii Szechuan sauce.
Szechuan sauce.
Szechuan sauce.
Inatengenezwa nini?
Hii Szechuan sauce humo mtachanganya maziwa pia vitunguu swaumu na kadhalika, tunachanganya.
Aha. Pale kuna mafuta yanajulikana hayo.
Hapa kuna mafuta. Alafu hapa ndio tuna
Hii si tangawizi imeisaga.
hii ni tangawizi ya kusaga hii.
Sasa kwa nini tuwe na ile na kwa nini tuwe na hii?
Hii ya kusaga tunatengeneza baada tukisha weka vyote hivi, tunaweka kwa juu sasa. Lakini hii hapa, hii ambayo tunaita kuchop chop au kukatakata, tunaweka kabla, wakati hatujamweka hata kuku wetu, wakati wa kukaanga kaanga pale.
Aha. Hii ni tangawizi, kitunguu saumu. Hii kitunguu saumu.
Hichi ni kitunguu swaumu.
Ah, kwa hiyo hii kabla, hii baada. Ah, safi sana.
Ndio.
Ehe. Nimeona kuna unga corn flour.
Hapa tuna mama sita. Hii mama sita ina testi moja kama vile sweet fulani hivi. Ina testi kama sweet sweet. Wanapenda sana kuitumia Wahindi kwa ajili ya kuungia viungo vyao. Corn flour ni mahindi ambayo yaliyotengeneza kwa, yani yakawa sweet kabisa, yani tuseme ni grade 1 ambayo ile laini laini.
Kwa ule unga mwepesi.
Unaona? Hata ngano ikaone ndani. Unaona? Hii hapa inatumika kwa ajili ya kukoti. Kukoti maana yake kama kuvalisha kitu fulani hivi.
Sasa yani kutengeneza kama gamba la nje.
Ndio hivyo. Kama kagamba.
Na tuko Tabora, kipindi bora cha mapishi. Sande mwana wa Temba, mzee wa Manjumati, tunabaki na Yusufu Ristalemi Hotel.
Ndio. Huyu ndio kuku wetu. Kama mnavyomuona ni broiler, yani kuku wa kizungu. Tunamweka kama ifuatavyo hapa. Tunamtoa ngozi. Tunatoa ngozi zote kabisa. Ngozi, maana hatakiwi kuliwa na ngozi. Kisha maliza kumtoa ngozi, pia tunatoa mifupa yote. Kama unavyoona hivi, natoa mifupa, tunabakia na nyama. Tunamweka kwenye sahani. Tunamweka kwenye sahani. Tunaanza, tunachukua mama sita, tunaweka kitunguu swaumu, tunaweka. Tunachukua Szechuan sauce. Hii Szechuan sauce ni imechanganywa na pilipili. Pia tunaweka vinegar au kwa lugha nyingine wanaita limao. Tunakuja tunaweka corn flour. Ni hapa kama unavyoiona ilivyo kwenye pakiti. Tunachanganya. Sasa hapa mchanganyo wetu umeshakamilika. Tunaenda kuweka kwenye mafuta iwe crispy. Crispy maana yake inakuwa kavu. Kama unavyoziona hivi zimeshakuwa crispy nzuri. Ziko tayari, tunazitoa kwenye mafuta. Tunatoa sasa kwenye mafuta. Hapa sasa kinachofuata, tunatoa mafuta yetu tunaweka pembeni. Pia tunaanza kuzichanganyia na spices zetu kama awali vile spices zetu zilizokuwa tumewaambia. Cha kwanza kabisa tunaanza kuweka mafuta. Kisha maliza kuweka mafuta, tunakuja tunaweka vitunguu swaumu. Hivi ndio vitunguu swaumu kama mnavyoona. Tunakuja tunaweka tangawizi. Tunakaanga, vinabadilika vinakuwa kama vya brown. Harufu ni nzuri. Hata kama huna testi ya chakula lazima uwe nayo. Tunakuja tunaweka pilipili fresh. Pilipili fresh tumeweka. Jamani msikoe ila. Pilipili fresh. Tukishamaliza pilipili fresh, tunachukua limao. Limao ni robo tatu. Uweke limao robo tatu. Tumeshamaliza kuweka limao yetu, ambayo limao tumeweka ni robo tatu. Tumemaliza kuweka kama mnavyoviona vitunguu vyetu vimekuwa vya brown vizuri, vinapendeza. Unaona? Tunaweka Szechuan sauce. Hii ni sauce. Tunaweka. Tunakuja tunaweka tomato ketchup. Inaitwa tomato ketchup kama unavyoiona. Tunamimina.
Tunaendelea kutengeneza, tunakaanga vizuri. Tunakuja tunaweka vitunguu maji hivi. Tunakuja tunaweka hoho. Tunatengeneza kama mnavyoona. Hapa tunaweka korienda au giligiliani kwa lugha nyingine tunapenda kuita. Hii ni korienda au giligiliani au kotimili. Unaona tunaweka. Tukishamaliza hivi tunamweka kuku wetu sasa. Huyu ndio kuku wetu. Kuku wetu huyu. Tunakuja tunachukua koni ambayo ni hii hapa, tunachanganya humu. Tunakoroga koroga, hakikisha hamna hata mabonge mabonge hata kidogo. Yaani inakuwa maji kabisa kama unavyoona. Kisha maliza hapo tunaweka hapa hivi. Kama unavyoona hivi. Hii inaitwa style Chinese. Hakikisha ukiwa unakipika hiki chakula usije ukakifanya cha mchuzi. Yaani kinakuwa crispy hivi kama unavyoona, kizuri, kinapendeza, kinavutia. Unaona? Tunakipakua sasa chakula chetu kwa ajili ya kwenda kusave. Chakula chetu hichi kipo tayari kama mnavyokiona, ni kizuri, kinavutia. Hapo unaweza kinaseviwa na chips, mashed potato, pudding chips, paprika chips, vyote vinakubalika jinsi utakavyojisikia wewe nile na nini.
Jinsi utakavyojisikia wewe ule na nini, na mimi nakwambia pia wewe ambao umekaa mbele ya runinga yako unajisikia kula na nini leo? Ama tukuwekee sembe, ama tukuwekee ugali wa dona, ama ugali wa mtama, ugali wa muogo, vyote hivi vinakwenda. Sasa mimi nataka niwachagulie wale tuwasindikizie na chips.
Ndio.
Unajua watu wengi wanapenda sana chips. Afu ni rahisi kutengeneza.
Kweli. Sawa sawa.
Lete hizo chips hizo tuwasindikize nazo. Mtazamaji, laiti kwamba ungeweza kusikia harufu nzuri ambayo inatoka hapa, ungeweza kuvamia TV yako hapo ukataka kuvunja sijui ingia ama vipi, lakini mwisho wa siku ungeiharibu tu. Naitwa Sande mwana wa Temba, mzee wa Manjumati, niko Tabora. Mshikaji wangu, malizia neno la mwisho kwa watazamaji wasafiri ambao wanapita hapa kwenda mikoa mbalimbali waweze kufika hapa kula vyakula vizuri namna hii.
Mimi napenda kuambia kwamba ukishafika maeneo ya Tabora usisahau kuingia Listaremi Hoteli. Listaremi Hoteli, see the difference.
Usimalize maneno, basi tuonane kipindi kijacho. Bado niko Tabora, utaviona vingi sana. Asante.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.